Nimefarijika sana leo asubuhi kupata video fupi ya mtu aliyotumia dawa ambayo nimeongeza kitu fulani, mstari kwa 99% umepotea, na ukiacha kipimo kile kwa dakika 20 ni negative ambayo haina mashaka yoyote ile. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia fikra na uwezo huo na kunipa ujasiri wa kupuuza kebehi na maneno maneno ya Kiswahili. Leo nimefikia sehemu sasa nafarijika kuona mgonjwa anatumia dawa kwa muda wa wiki, anapima ule mstari kwa 90% unapotea, na akiacha dakika 20 inakuwa negative. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uwezo wa kufikiri na tija ya kufikiri naiona kuona ndugu zangu afya zao zinaimarika na wanapata furaha ndani ya safari ya maisha yao. Kwa mazungumzo yangu haya machache, nitoe wito kwa marafiki zangu, kwa jamaa zangu, hakuna sababu sasa ya kuishi na mistari miwili. Iwe ni mahaba yako na mapenzi yako, lakini si taaluma sasa. Kipimo kidogo kikisema negative, tutakupa miezi mitatu, tutakupa miezi mitatu ukitumia dawa mara moja tu, ili na kipimo kingine kisome kama kilivyosoma hichi kidogo. Kutakuwa hakuna haja sasa ya kula ARV. Utafute utaratibu wa kuachana nazo kistaarabu. Ukiacha tu ARV, maisha yako yatakuwa hatarini, kwa sababu mfumo wa mwili wako umesha kopi na umezoea utaratibu ule. Namna ya kuacha uende taratibu sana, kwa hekima na ujuzi wa hali ya juu, ndio unaweza ukawa salama, lakini ukikurupuka tu kuacha hautakuwa salama. Kwa wale wote walionitafuta na waliopata hii dawa ambayo nimeitoa, na washauri wasiachi kwa jazba au kwa furaha wanaoipata kutokana na mstari kufutika haraka. Wasifanye hivyo, wafanye taratibu. Nitawaelekeza juisi, nitawaelekeza namna ya kubadilisha damu, nitawaelekeza namna ya kutumia 4A9 kwa haraka ili mambo yaende vizuri. Ujumbe huu nitautuma kwa wale wanaotupiga vita wausikie, kwa wale wanaotuombea dua wausikie, hata wale waliotudhulumu nao wausikie. Dhamira yetu kwa uwezo wa Mungu imetimia. Tunataji wale watu wote aliotumia dozi mbili, moja akakata tamaa, tutajitahidi kumfanyia kwa kiasi kidogo ili naye apate furaha hii ambayo wamepata watu wengine tokea nianze kuwapa dawa hiyo. Na waliokuwa Dar es Salaam tunapima kila muda wa wiki moja. Bahati nzuri kuna rafiki yangu amenunua vipimo vile ninavyo. Ukija unapima, na sio kesi tena kujipima mwenyewe. Ukishajiona uko vizuri, unaweza ukaenda kuhakiki hospitali ili uwe na uhakika kuwa ulikuwa positive, sasa umekuwa negative. Ili mtu ale vidonge ni lazima agundulike na mistari miwili. Ukigundulika mstari mmoja, huruhusiwi kula vidonge wala huruhusiwi kupima viral load au kadhalika. Kwa hiyo nimefanikiwa kwa asilimia kubwa ya kuwarejesha watu kwenye furaha ambao walikuwa hawapo au imekata tamaa kutokana na pesa, kutokana na kutumia dozi moja mbili. Bado mtoto wangu wa Tukuyu, dada yangu wa Mwanza ni mwepesi na anaendelea vizuri, tuko kwa 50%, naye nimempa dawa hii. Baada ya wiki naye tutaangalia kipimo chake. Nitakuwa sina listi sasa ya watu ambao wanaofuata taratibu, hakuna aliyekuwa na mistari miwili. Kwangu ni faraja kubwa na mshukuru Mwenyezi Mungu, namaliza 20 nikiwa na faraja kubwa kuona sasa ule mstari nimeuweza kwa asilimia kubwa, hasa lile grupu ambalo lilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo nitaituma audio hii au video hii kwenye mitandao yote ya kijamii Lakini kwenye namba zote za WhatsApp. Kama uliwahi kutumia dawa 4A9 na dawa kuondoa virusi, ule mstari ulikuwepo, tafadhali karibu tukupe hii formula mpya, na kama utatoa hicho kiasi kidogo kwa muda wa zile wiki mbili tatu kwa kufanikiwa, mimi nitakugea hela yako, lakini na 100% kama utafata taratibu. Na taratibu zenyewe ni mbili tu. Unakunywa saa 8 na saa 4 usiku. Unakunywa vijiko vitatu asubuhi, kijiko kimoja mchana, kijiko kimoja usiku, kijiko kimoja. Kwa wiki tunapima. Nimefarijika sana mgonjwa huyu kurekodi jinsi anavyopima, nimefurahi sana. Ningetoa wito na wengine wafanye hivyo, na ukishindwa kufanya hivyo, basi njoo, mimi nitakupa kipimo, utapima mbele yangu na mambo naamini yatakuwa mazuri. Tuendelee kutuombea. Sasa tunaingia kwenye mchakato rasmi au kwenye vita rasmi, kwa sababu wakubwa wa dunia sasa wataanza kutuangalia kwa jicho pana, kwa sababu kitandawili tunakitegua sasa kwa asilimia kubwa zaidi. Na hapa ndo kwenye fumbo la HIV tumelitegua kwa asilimia kubwa. Nilisema jana na namaliza mazungumzo yangu machache leo. Waliosoma katika mataifa ya wenzetu waliambiwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Hawakufanya tafiti kujiridhisha hilo au kuthibitisha hilo. TR Msigwa kwa kutokana na neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kutafakari, aliamua kufanya tafiti ya kuondoa memory au antibody au kumbukumbu au mstari mmoja ufutike ili mmoja uwe sawa. Na kwa sababu gani? Vijana wengi sana hawana amani kwenye ndoa zao. Dada wengi sana wanakuja kuzungumza TR Msigwa hawana imani na amani kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano yao, kwa sababu ya mistari miwili. Sasa mistari miwili tunaipatia jawabu zuri na la kutosha. Wakati wote, saa yoyote unataka challenge juu ya hilo, milango iko wazi. Usiishie tu kusema kwenye mitandao ya kijamii au sijui nini. Nimekaribisha uwe profesa, uwe PhD, uwe utakavyokuwa, njoo unateguka. Kitandawili kinateguka, kimeanza kuteguka, kinaendelea kuteguka. Sina shaka aina yoyote ile. Nilijibu swali la yule ndugu yangu niuliza kwa nini hichi kipimo kidogo kinasema negative, kwa nini hichi kikubwa kinasema positive. Nilimwambia na nimwambie mwisho wa mazungumzo yangu ya dakika chache ya leo. Hichi kipimo kidogo pamba yake ni hafifu, ndogo, dawa yake ni ndogo. Hichi kipimo ambacho kina round kama vile mfano wa V nafikiri kilivyoundwa ambacho ni gold, pamba yake ni kubwa. Kwa hiyo tukishaondoa hii unaendelea kutumia dawa na hii nayo inakwenda kuondoka. Kwa hiyo hii kusema hichi kipimo ndo strong ndo kina hakiki, ni watu wasiotaka kufikiri kwa kina, ni watu wasiofanya research kwa kina, ni watu wenye akili kuambiwa, sio wenye kujirudisha na kufanya tafiti na kuthibitisha zile tafiti kile wanachokiambiwa. Unapoambiwa nawe changanya na zako. Kwa hiyo inafarijika siku ya leo ya Jumatano. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana tena sana, nimeweza kuitengeneza njia ambayo wengi waliamini haipitiki, sasa inapitika tena kwa karibu zaidi. Na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu ujumbe huu uwafikie wengi zaidi, na ukipata ushare kwa watu wengine ili waweze kuijua huo ujumbe kwa faida ya kuimarisha afya zetu, kwa faida ya kuondoa na kuleta furaha katika maisha yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa.
Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.